Inakuwaje mtazamaji wa Uhondo TV? Na kama unajiuliza ni sehemu gani ambapo unaweza kupata stori za kibabe, usijiulize sana, jibu ni moja tu, Uhondo TV. Tupo tayari kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Sasa Harmonize alianzisha kitu kinaitwa Konde Boy Mgahawa. Ikaonekana kwamba kinasuasua hivi, watu hawaoni kwamba maendeleo ya Konde Boy Mgahawa ikoje. Jamaa anaendelea kufanya huduma ya Konde Boy Mgahawa kila siku ya Jumapili. Kwa hiyo Konde Boy Mgahawa ipo na inaendelea kufanya kazi. Harmonize ameweza kulizungumzia hilo ambapo alikuwa na kikao cha waandishi wa habari. Twende tumsikilize Harmonize kuhusiana na Konde Boy Mgahawa, ambapo amesema kwamba anaongeza magari, na kwa maana hiyo magari yatakuwa matatu katika Konde Boy Mgahawa. Ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho Harmonize amekifanya na anaendelea kukifanya. Hebu tutazame.
Kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba Konde Boy Mgahawa ni product au ni mpango ambao uliandaliwa inspired by mimi kabisa Harmonize, lakini pia nikashirikisha uongozi wangu wa Konde Music Worldwide. So kwa pamoja tuka agree kwamba kila ikifika Jumapili lazima tuwafikie Watanzania wachache kuwafariji, kwa sababu tunajua kabisa kwa uwezo wetu mdogo hatuwezi kuilisha Tanzania nzima au Dar es Salaam nzima. So lazima tuwafikie ambao wenye bahati basi tuwafariji, kwa sababu mimi nakumbukaga ikifika Jumapili enzi zangu wakati niko mtaani sijawa Harmonize, nilikuwa nawaza, kwa sababu unajua ikifika Jumapili watu wanaendaga maeneo kama Coco na maeneo mengine, wanakuja hapa White Sand kuogelea na maeneo mengine ya kistarehe, lakini mimi nilikuwa sina kitu, nilikuwa na kazi zangu tu nyumbani au naendelea na mishe zangu. So tukasema kwamba okay, naamini kabisa Jumapili ni siku ya weekend, watu wanaenjoy, lakini kuna Watanzania wengine hawapati hiyo nafasi ya kwenda kuenjoy kutokana na riski au na mazingira yao ya maisha. So tukakubaliana kwa pamoja kwamba ikifika kila Jumapili basi tuwe na huo mpango wa kugawa at least chakula. So tukaanza na gari moja, lakini wakati tunaanza na lile gari tukafanya kama wiki 4 au 5. Nadhani tu mheshimiwa ndugu mwandishi hapo kufuatilia kidogo kulikuwa ni kugumu, na nadhani ile ya kwanza uliona zaidi kwa sababu tulifanya press conference tukatangaza kwamba Konde Boy Mgahawa leo inaanza. So zingine ambazo zilikuwa zinaendelea ulikuwa uzioni, kwa sababu lengo letu sio kuwatangazia watu kwamba bana leo tunagawa chakula. Haikuwa hiyo lengo letu. So mara ya kwanza ilikuwa lazima tufanye hivyo ili watu wakiona gari la Konde Boy Mgahawa wasishangae ni nini. Ndio maana tukafanya press conference, lakini siku zingine au wiki zingine zote zilizoendelea hazikuwa zina matangazo. Lakini nadhani nikasema kwamba kama mwezi hapa nyuma tulisimamisha kwa sababu Twist walituambia kwamba tunataka kuwa part of it, na wakasema kwamba gari moja tu halitoshi, tunatamani kile ikifika Jumapili kuwe na gari at least tatu, nyingine inaenda Temeke, nyingine inaenda Ilala, nyingine Kinondoni, watu wanapata riziki. Kwa hiyo soon as possible, as long as kwamba tusha announce na tusha sign mapepa, basi Konde Boy Mgahawa itaendelea kuwepo mtaani, lakini kwa tu makini tutakuwa tunatangaza kila siku. So ambie na watu wengine pia tutakuwa tunatangaza, kwa sababu ile mwanzo tutangaza ili kila mtu aweze kujua. So Konde Boy Mgahawa ipo na gari bahati nzuri zimeongezeka zitakuwa tatu ambazo zitakuwa zinatembea maeneo tofauti tofauti, lakini pia zitakwenda mikoani pia, zitaishia Dar es Salaam. Asante sana.
Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize ameweza kuzungumza baada ya kuulizwa maswali na waandishi wa habari kuhusiana na Konde Boy Mgahawa. Mbona kama tunaiona inasuasua hivi? Mbona kama tuioni hivi? Kwa hiyo ameshaieleza na Konde Boy Mgahawa ipo maalum kwa wale watu wa hali ya chini ambao hawajiwezi, kipato chao ni kidogo sana. Kwa hiyo Konde Boy Mgahawa ipo kwa ajili ya watu hao, na amesema kwamba anaongeza magari, kwa maana hiyo magari yatakuwa matatu. Sehemu ni moja tu ambayo inakufanya uweze kupata stori za kibabe kabisa. Sehemu hiyo ni Uhondo TV. Kitu cha msingi ni kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa ambayo tunakusogezea. Tutembelee katika platform mbalimbali, ingia Instagram, andika Uhondo TV underscore online, utakuwa umetupata vizuri kabisa. Unaweza kanicheki pia mimi kwa jina la Fadhili underscore Fadri, tutakuwa sambamba sana, itakuwa kibabe sana. Hivyo ndivyo ambavyo nimekamilisha utata kutoka kwa Harmonize Mjeshi aka Mbunge. Hii ni Uhondo Updates, mimi naitwa Fadhili Komba. Nyuma ya kamera ni Emmanuel Charles.